Ndugu zangu, maafisa wenzangu, kama nilivyoeleza hapo awali, hali ya nchi kwa jumla ni shwari na kwamba kwa sehemu kubwa usalama, amani na utulivu vinatawala. Hata hivyo, kwa kuwa nchi yetu sio kisiwa kinachojitegemea ulimwenguni, mabadiliko ya kisiasa, uchumi, kijamii na teknolojia yanaendelea sehemu mbalimbali ulimwenguni, nasi yanatugusa kwa namna moja au nyingine. Mabadiliko haya yanaleta changamoto kadhaa kwetu, pia hususan matishio ya uhalifu yanayovuka mipaka, transnational organized crimes. Haya makosa ya cyber crime kote, madawa ya kulevya kote, ugaidi kote, hizo ni challenges. Kwa lazima tuje na mipango mikakati, maazimio ya kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunazibadilisha kuwa fursa. Makosa yanavuka mipaka, transnational organized crimes, kwa mujibu wa kumbukumbu, viashiria vya matukio ya aina hiyo ilianza kuibuka mwanzoni mwa mwaka 1990, kama unakumbuka. Sisi wakati huo tuko huko jeshini. Na sisi kama nchi yanatokea au yanaweza kutokea toka 1990. Ndio maana tumeimarisha ushirikiano wa kipolisi kikanda na kimataifa kupitia SARPCCO, EAPCCO, AFRIPOL na Interpol.